Mwangaza FM.
Kulingana na mada yetu ya kukumbushana kuhusiana na ishara au mambo ambayo atakayo kuonesha, kugundua, kutambua na kujua kwamba kuwa mtoto au mlemavu wa akili na mwili amefanyiwa ukatili au katendewa kinyume na matakwa yake, kinyume na umri wake. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa ambayo unatakiwa uyagundue au uyatambue au uyajue kupitia kumwangalia, kupitia kuongea naye, kupitia katika kazi zake anazokuwa anazozifanya na kadhalika, anavyokula, anavyocheza na nini. Kuna mambo ambayo atakuwa anayaonesha, aidha ni ya kimwili, ya kihisia, kiakili na kadhalika. Vyote hivyo atavionesha. Na hayo mambo ni ya msingi na ya kuzingatia sana. Mfano mmoja, mtoto ambaye amefanyiwa ukatili, ishara za kimwili inaweza kuwa ni kama kuwa na majeraha sehemu za siri. Mtoto kuwa na majeraha sehemu za siri. Nadhani hapa utajua kwamba kwa watoto wengine washakuwa ni wakubwa wakubwa kidogo, lakini watoto wadogo hao ambao bado tuko nao, tunapokuwa tunawaogesha, wakati mwingine wanaelewa na wadada kazi, tupo makazini, kuna wakati inabidi uwe unamkagua mtoto wako. Jenga mazoea hayo. Mtoto hawezi kukaa, mtoto mwendo anaotembea amepata majeraha sehemu za siri. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inaweza ikakuonesha kwamba kuwa mtoto huyu amefanyiwa ukatili. Lakini pia maambukizi ya magonjwa ya zinaa ni suala ambalo ni nadra sana kwa mtoto mdogo kupata maambukizi ya magonjwa ya zinaa. Ni ndogo sana. Lakini imetokea mtoto ana miaka 12, ana miaka 13, ana miaka 14, ana miaka 10, amepata labda kisonono au amepata labda kaswende. Jiulize ni nini ambacho kimetokea. Kuna magonjwa ya mfano labda magonjwa mengine ya kwenye mfumo wa uzazi yanaweza kutokea labda kama UTI, sawa. Lakini kuna magonjwa mengine moja kwa moja kuna kitu kikubwa kimehusika. Kwa hiyo jambo kama mtoto anapata ugonjwa wa zinaa ni lazima uchukulie maanani sana. Lakini ugonjwa wa zinaa sio tu, hata amepata kwenye kinywa. Jana hapa kuna mtu alisema kwamba kwa wanawaambia sijui wanyonye, umeona? Watu wanapata fungus ambazo hazieleweki midomoni. Kwa hiyo tufuatilie kwa kina. Hizo ni ishara pia za kimwili ambazo zinazoonekana. Lakini zaidi mimba za utotoni. Lakini pia hapa tumekuwa viziwi wengi, pia tumefumba macho sana. Kwa swala la mimba za utotoni. Tumeona hivi ni kawaida mtoto kubeba mimba akiwa na miaka 15, miaka 16, 13. Lakini huyu mtoto hajabeba mimba kwa matakwa yake yeye. Kwa hiyo hii ni moja pia ya mtoto huyu amekatiliwa kulingana pia na sheria za nchi. Huyu mtoto amekatiliwa. Kwa hiyo imetokea mtoto binti amepata mimba akiwa chini ya umri wa miaka 18, ana miaka 16, ana miaka 13, ana miaka 11. Mimba hizi zinatokea mpaka watoto wa miaka 12, miaka 14 tunashuhudia. Huu ni ukatili. Unakuta mimba hiyo ampewa na mtu hapo wanakuwa si watu kutoka mbali, ni mtu wa nyumbani kabisa, aidha ni babu au ni mjomba wake au ni jirani au ni yule ambaye tunamtumaga sokoni akatuletea ni bidhaa, ndio wanaosababisha matatizo haya, si mtu ambaye anatoka mbali sana. Kwa hiyo swala la mimba za utotoni au mimba za mapema, hiyo ni ishara ambayo inaashiria kwamba kuwa mtoto huyu kafanyiwa ukatili. Yaani hii kwamba kuwa Sheria inavyotambua kuwa hata kama walikubaliana, sheria haitambui hivyo. Sheria inamtambua bado huyu ni mtoto. Kwa hiyo hata kama ana miaka 17, ana miaka 16, tunasema huyu ni mtoto, bado hana maamuzi. Bado huyu hana maamuzi. Kwa hiyo kabakwa, ndio maana kapata hiyo mimba, hana maamuzi. Kwa hiyo ikitokea hivyo, tutambue huo ni ukatili na tusiufumbie macho. Tusije ile, kwa sababu kuna kasumba ile ya kupoozwa, tuongee kinyumbani yaishe na nini, lakini anayeathirika ni mtoto. Sasa hivi tunaona idadi jinsi ya sasa hivi unakuta tu ni mama ana miaka 41, lakini tayari ashapata wajukuu. Mtoto yule ambaye amezaa hata uwezo wa kulea hana, ule mzigo unataka kukua kwa mama mzazi tena. Umeona mambo kama haya tusiyafumbie macho. Mtoto anazaa hana hata uwezo wa kujihudumia, bado yule ni mtoto, na huo ni ukatili. Na watoto wale wanateseka kwa sababu hata wazaa wenyewe wanawakataa wale watoto. Tumeona kumekuwa na ongezeko la watoto wengi sana ambao ni mabinti wamezaa, wameondoka, watoto wale wamewatelekeza, hata wengine wanawatupa kwa sababu bado hajiwezi, hajakomaa kiakili, kujihudumia hawezi. Unategemea nini? Ndio hivyo anatupa mtoto au atatelekeza hapo nyumbani aende anapokujua yeye. Kwa hiyo hili suala tuliangalie kwa umakini mkubwa sana. Imetokea binti amepata mimba, ana miaka 13, 14, 15, usifumbie macho. Inabidi uchukulie hatua na ufuate taratibu zote ili tuweze kutokomeza hilo. Lakini zaidi tutaona kuna madhara mengine kama vile makovu. Kuta mtoto ana makovu ambayo hayaeleweki, au ana makovu kwenye mikono ya kuungua, si ya kuungua, ya kukatwa. Mtoto amekuwa ana makovu usoni, majipu, alama za kuchomwa. Zote hizo inabidi tuzizingatie sana. Mtoto amekuwa na makovu, kama amekatwa na viwembe, uelewi, amekatwa na kisu, amechomwa na nini, yaani unakopo hauelewi, ameunguzwa na pasi na nini. Vitu vyote hivyo unapokutana mtoto yupo na ishara kama hizo, inapaswa uzizingatie sana na kuzielewa. Sababu watoto wengi wanafanyiwa ukatili. Tunaona kama wengine tunasema kama kwa wanatoa adhabu, labda mtoto amefanya kosa au amedokoa kitu. Nakuta labda mama au baba anachukua mikono ya mtoto anaitumbukiza kwenye mafuta ya moto, ili anaambia kwamba kwa ili ukome usiibe tena. Au labda mtoto labda alidokoa mboga, lakini adhabu anayopewa labda ni kuchomwa na kijinga chenye moto mdomoni au sehemu yote ya mwili anaweza akachomwa. Kwa hiyo hizo ni ishara ambazo zinaonyesha kwamba mtoto huyu kafanyiwa ukatili. Lakini pia mtoto atakuwa anatoa visingizio vinavyotolewa ili kueleza majeraha. Mtoto pia anaweza kuwa anatoa visingizio vingi, na pia anaweza kawa anagoma kuelezea asili au chanzo cha yale majeraha. Wengi huwa hawasemi, huwa wanaogopa kusema. Kuta mtoto ana majeraha mwilini mwake, amechomwa, amekatwa, amefanyiwa ukatili wa kila namna. Ni ngumu sana huyu mtoto kukueleza, ni ngumu sana kwa sababu huwa anaogopa na anakuwa hana mtu yeyote tena anayemwamini. Hata wewe pia anakuwa hakuamini kwa sababu tayari dunia ilishamsaliti, tayari nyumbani kwao walishamsaliti. Hata ukimuuliza majeraha yake atatoa visingizio vingine yani kabisa. Atakuwa anaogopa kwa sababu pia anakuwa hana uaminifu tena kwa watu ambao wengine wanaomzunguka. Lakini zaidi pia atakuwa anakataa kujadili majeraha. Nataka kuelezea sasa kwamba kuwa Habari za kujadili majeraha yale. Unaweza ukamuuliza akaanza kulia au ukamuuliza akanyamaza. Kwa hiyo ni vitu vingi sana vya kuzingatia. Unapozungumza mtoto kama anaponyamaza, hapo umepata jibu moja kubwa sana. Hiyo unapozungumza na mtu aliyefanyiwa ukatili, ukafika kwenye ile point na akawa hajibu tena, amenyamaza, hiyo umefika kwenye point nzuri na anashindwa kukueleza ni nini hicho ambacho kimetokea. Kwa hiyo kuna mtoto amekuwa sasa anashindwa kujadili au kuwashirikisha watu wengine kuhusiana na hali yake. Ni wazi mtoto huyo ana majeraha makubwa, aidha ni ya kimwili, ya kihisia au ya kisaikolojia, yamekithiri. Lakini pia tabia ya kuwakasirikia watu wengine hata bila sababu ya msingi. Mtoto anakuwa au mtu mwenye ulemavu wa akili na mwili anakuwa tu na tabia ya kuwakasirikia watu wengine bila sababu ya msingi, au tu labda kwa sababu alifanyiwa ukatili labda na binti wa kazi, mabinti wote anaona ni wabaya. Hata ukimwambia leo kacheze na dada hakubali, au nenda sehemu fulani kwa vijana hawezi kwenda, kwa sababu tayari wale walisha msaliti. Au alifanyiwa ukatili na baba mwenye kitambi, kila akikutana na baba mwenye kitambi anaanza kulia au anaogopa, anajua wenye vitambi wote ni wale wale ambao watamfanyia vile. Kwa hiyo anakuwa na tabia kukasirikia watu wengi hata bila sababu, lakini unakuta ndo sababu kumbe ndo ile kwamba kuwa alifanyiwa ukatili, mtu aliyemlawiti alikuwa ni baba mwenye kitambi. Kwa hiyo kila akikutana na baba mwenye kitambi anajua sasa huyu naye ni wale wale tu. Kwa hiyo ishara kama hizi zikiwa zinatokea ni muhimu kuzizingatia. Lakini zaidi pia hofu ya kurudi nyumbani. Mtoto anakuwa na hofu ya kurudi nyumbani, anakuwa na tabia ya kuchelewa na kupoteza muda huku harudi nyumbani kwa wakati. Lakini pia inaweza kuwa pia hata hofu ya kutoka nyumbani. Kinyume chake pia mtoto anaweza kawa hatoki nyumbani kwenda shuleni kwa sababu kule shule ndipo anapofanyiwa ukatili. Kwa hiyo hawezi kwenda wapi? Shuleni, anakuwa anabaki nyumbani. Utampiga mtoto sana, utasema hataki shule. Utampiga mtoto sana kusema kwamba kuwa hataki kuja kwenye mafundisho kanisani. Lakini kumbe anapokuja kwenye mafundisho kuna kitu kinaendelea, kuna kitu baina yake na mwalimu wake, kuna kitu baina yake na mtoto mwenzake ambacho kinaendelea. Au huyu mtoto hataki kwenda shule, si kwa sababu labda nini, sio sababu tabia mbaya, hapana. Kuna tabia inayoendelea baina yake yeye na mwalimu anayemfundisha. Anafanya nini? Sababu mtoto hata tu kuzomewa inaweza ikamvunja moyo kabisa na kuacha hata au kutokupenda kwenda shule au kudhalalishwa. Kwa hiyo tukiona mtoto anakuwa na tabia au anakuwa anapata hataki kurudi nyumbani, jua ni moja, lazima tufuatilie kwa nini huyu mtoto hataki kurudi nyumbani. Anatumia muda mwingi akiwa huko kuliko kuwa nyumbani kwao, kwa sababu anajua akirudi nyumbani sasa hizi mama hayupo, baba hayupo, atamkuta dada nyumbani au atamkuta shangazi nyumbani au atamkuta babu nyumbani. Akimkuta babu nyumbani, babu ndiyo anatekeleza ile tukio lake. Kwa hiyo huyu mtoto atakuwa harudi nyumbani kwa wakati. Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima tutulize akili zetu kwanza, tufikirie. Tusitumie nguvu tu, lazima tutulize akili zetu, tufikirie kwa nini mtoto anachelewa kurudi nyumbani. Lakini kama mama akijua leo mama yupo nyumbani au baba yupo nyumbani, mtoto anawahi kurudi nyumbani kwa sababu anajua leo kuna usalama. Ila mama anapokuwepo hayupo au baba hayupo, mtoto nyumbani kurudi na kuwepo ni ngumu sana, kwa sababu nyumbani kumekuwa ni gereza dogo, ni sehemu yake yeye ya mateso.
Kwa hiyo hiyo ni aina nyingine ya kugundua mtoto kama kuwa anafanyiwa ukatili. Lakini zaidi pia mtindo na tabia kujidhuru mwenyewe. Mtoto anakuwa na tabia ya kujidhuru yeye mwenyewe. Mfano mdogo, juzi nadhani hapa mkoani Manyara kuna mtoto wa miaka 10 amejinyonga mpaka kujiua kwa sababu tu ya wazazi wake kuondoka nyumbani na kumwacha mwenyewe, sio alienda kukaa kwa siku ngapi. Mtoto kapata upweke mpaka akaamua kujiua, ambapo alikuwa akilalamika wazazi wake hawapo. Kwa hiyo alipata upweke mpaka akaamua kujiua. Lakini tabia hizi za kujidhuru tunaziona. Mtoto anaweza kawa hata akishika kiwembe anaweza kawa anajikata mpaka damu zinatoka, ambapo anakopa anajidhuru au anajisababishia majeraha makubwa. Hii yote ni kutokana pia na mateso na manyanyaso anayokuwa nayo yapitia. Nadhani pia kuna vitu vya kuvizingatia. Kwa kuna siku moja pia hivi alikuwa anaongea daktari mmoja. Kuna mtoto mmoja alikuwepo anafanyiwa ukatili nyumbani kwao, alikuwa analawitiwa. Alikuwa analawitiwa. Yule mtoto alikosa mtu wa kumwambia, na alikuwa anayofanya ni babu yake pale nyumbani. Alikuwa anafanya kila siku kila siku kila siku. Sasa huyo mtoto imefika sehemu akawa anapanga namna ya kujiua. Akawa anachora kabisa picha zenye vitanzi zile za kujining'iniza. Yaani anaandaa kabisa scenario ya kujiua. Na akawa anachora picha mbili, ya kwake yeye na ya mdogo wake. Kipindi daktari kipindi anaongea, alipomuuliza kwa nini ulichora picha mbili, alisema hivi, nilifanya hivi nataka tufe mimi na mdogo wangu ili mimi nisije nikafa babu akaendelea kumbaka au kumfanyia vitendo hivi mdogo wangu mimi. Kwa hiyo aliamua kwamba kwa sasa mimi bora nijiue na mdogo wangu mimi apotee au na yeye pia afe ili asikumbane na hii adha. Kwa hiyo tunaona hizi ni matokeo ya ukatili kwa watoto jinsi wanapokuwa ni wanapitia. Watamwambia nani? Akianza kuripoti kwa mama, mjomba kafanya hivi, wewe koma, nyamaza, una mdomo sana. Atamwambia nani? Kwa hiyo tunaomba kwa watoto watakuwa na hizi tabia za kujidhuru wenyewe au kujiumiza. Lakini zaidi pia tutaona kwamba kuwa watoto watakuwa na maendeleo ya kimwili, kiakili, kihisia yaliyochelewa. Yaani mtoto maendeleo yake ya kimwili, ukuaji wa kimwili lazima utafifia sana. Sababu mtoto kwanza hana amani, ana msongo wa mawazo, ana wasiwasi. Lazima maendeleo yake ya kimwili yatafifia sana. Lakini zaidi pia ukuaji wake wa kiakili au maendeleo yake ya kiakili, uwezo wa kufikiri, uwezo wa kutambua utapungua sana. Lakini pia na hata maendeleo ya kihisia au kisaikolojia yataathirika na yatachelewa kukua. Hii ni kwa sababu kwamba kuwa hii pointi inaonyesha ni kwamba tunategemea mtoto mwenye miaka 5 atende vipi. Tunajua wote kabisa mtoto akiwa na miaka 6 anatakiwa atende kitu gani, inatakiwa aongee vipi? Au mtoto mwenye miaka 16 inatakiwa aongee vipi, inatakiwa ajibu hoja vipi, inatakiwa awe na mawazo yapi. Kwa hiyo mtoto ambaye ameshaathiriwa au amefanyiwa ukatili akaathirika kiakili, kimwili na kihisia, maendeleo yake katika maisha yake yatakuwa ni ya kufifia sana.
Lakini zaidi kuongezeka kwa wasiwasi. Mtoto anakuwa na wasiwasi, mtoto anakuwa hajiamini. Mtoto anakuwa na wasiwasi kana kwamba hata akiitwa na mtu yoyote hawezi kwenda. Anakuwa anaona kwamba kuwa ni akimuona mtu yoyote, au kama mtu labda kama ni mtu wa nje akimuona labda ni jirani, mtoto anakuwepo na wasiwasi sana. Lakini pia anaweza kawa na wasiwasi kwamba kuwa aidha itagundulika, kwa sababu pia huwa wanatishiwa, anaambiwa ole useme. Kwa hiyo mtoto anakuwa na wasiwasi, je, wamegundua? Na huyo anaambia wakijua nitakumaliza. Kwa mtoto anakuwa na wasiwasi, mtoto anakuwa hajiamini. Lakini pia kujihisi duni au kutokuwa na thamani. Mtoto anakuwa anajihisi duni, anajihisi unyonge kupitiliza, anajiona yeye hana thamani. Ukiona mtoto anaongea ajishusha thamani sana, inabidi ujiulize. Mtoto mdogo anasema mimi afadhali nife tu. Jiulize, mtoto mdogo anaweza kusema kweli afadhali kweli ni afe tu kweli kwa maisha yake? Kwa hiyo mtoto anapokuwa amefanyiwa ukatili anaweza akajishusha thamani ile, akaona yeye tena hana thamani, hana maana yoyote tena ile kwa matendo ambayo amefanyiwa. Lakini pia majibu yasiyofaa kihisia kwa hali za maumivu. Mtoto anakuwa na majibu yasiyofaa. Lakini zaidi matumizi ya dawa za kulevya au pombe. Matumizi ya dawa za kulevya au pombe yaliyopindukia. Tunaona hususani kwa vijana wanaochipukia miaka 13, miaka 14, miaka 15, tunakuta wanatumia matumizi ya pombe, madawa ya kulevya, ugoro na bangi na kadhalika yaliyopindukia. Amejifunza wapi? Imeanzia kule kule nyumbani. Tulianza kumtuma akafanyaje? Akatuwashie sigara. Na sigara ukienda kuwasha, ukichoma hivi mara moja, ukipeleka paka pale imezimika. Lazima kuwasha, ukichoma sigara lazima uinini ndipo uipeleke. Kwa hiyo mtoto alishaanza kufanyiwa ukatili na alishaanza kuvutishwa mapema, kwa sababu ukienda kuwasha sigara ukichoma ni mara moja haiwaki, itazimika. Lazima ufanye nini? Uionje ndipo uipeleke. Lakini pia tunaona watoto tunawashirikisha kwenye kazi zetu sisi. Ndio ni mama sawa, tunauza labda pombe za kuchota au zozote zile ni sahihi, lakini mwanao ni mdogo, asiwe katika ule mzunguko wa biashara yako wewe. Usimtume apeleke ile mazingira, fanya wewe, kwa sababu wewe unajua unafanya nini. Usimuhusishe kule mtoto, huo unakuwa unamfanyia ukatili. Pengine unaweza kuwa unamzaa, lakini pia tu akatamani tu kuonja, ndio mwisho wa siku amekuja kuwa ameangukia huku. Lakini zaidi pia hofu ya hali mpya, anakuwa anapata hofu sana kuja suala la hali mpya. Mfano hata kwenda tu kwenye shule mpya, amechagua labda kwenda sekondari, anakuwa hataki kwenda, anaogopa kwenda kwenye mazingira mapya, kwenda kuanza mazingira mapya ambayo ndugu zake hawaoni au watu wa karibu anaowafahamu yeye hawaoni. Inakuwepo ni ngumu sana yeye kushiriki au kwenda. Kwa hiyo ukigundua, ukiona kama mtoto anagoma kwenda au anakataa kwenda kwenye mazingira kama hayo mapya, anakataa kwenda, si lazima tutumie nguvu sana. Kwa sasa naomba tupunguze matumizi ya nguvu.
Jinsi kwa matumizi ya akili, tufikirie, jiulize, ni kwa nini mtoto anakataa kwenda kule? Jiulize kwanza, usitumie nguvu, sijui nimelipa ada, nimefanya hivi, nimefanya hivyo, havisaidii. Utapiga, utaning'iniza kwenye mfuko, uchome pilipili chini, sijui iwe nini na kadhalika, lakini hapo hujamsaidia mtoto. Jua kwanza ni kwa nini mtoto anakataa kwenda kwenye mazingira mapya. Ni nini kipo nyuma yake huyu mtoto? Alikutana na kitu gani awali alipokuwa kwenye mazingira mapya kimemuathiri? Kwa hiyo ukishatambua hivyo vitu vyote, sasa utajua namna kumsaidia mtoto. Lakini pia zaidi tunaona kama kuwa mahusiano duni ya kijamii. Mtoto anakuwa anajiona yeye si sehemu ya jamii, anakuwa hana mchango wowote katika jamii, anakuwa hana ushirikiano katika jamii. Hata umwambie nenda kwenye jumuiya hakubali kwenda, kwa sababu pia dunia ilishamtenga, anaona kwamba hawakumsaidia. Kwa mtoto anakuwa na mahusiano duni sana, hasa watoto ambao wamepata majeraha ya kihisia, tunaita psychological torture. Naweza nikasema ni afadhali mtoto ajeruhiwe kimwili, lakini sio ajeruhiwe kisaikolojia au ajeruhiwe kihisia. Majeraha ya kihisia huwa yanaweza kaenda mpaka mwisho wa maisha yake. Kwa ile hali ya majeraha ya kihisia yatakapokuwa na yule mtoto, yanaweza asimuishe maisha yake yote. Ni afadhali apate hata majeraha ya kimwili, kwa sababu maumivu ya kimwili yanasahulika, lakini majeraha ya kisaikolojia yanaweza akawa amesahau, lakini atakuwa anaonyesha zile tabia. Mfano kuota usiku, anaweza kawa mfano kuogopa labda sehemu zenye watu wengi. Hayo ni madhara ambayo mtoto anakuwa nini anayapata. Kutokuamini watu kabisa, na ni mtu ambaye hata amefika kwenye maisha ya utu uzima anakuwa ni mtu ambaye haamini watu kabisa. Kumbe huyu mtoto alishapata majeraha ya kihisia, alikatiliwa kipindi akiwa mdogo, alifanyiwa ukatili akiwa tu na miaka 7, lakini leo anakuja kuonesha matokeo yake ana miaka 30 na kitu. Kwa hiyo tusione kwamba kuwa leo mtoto amefanyiwa hivi ni kwamba kuwa madhara ya utotoni, hapana. Tunaangalia madhara paka utu uzima wake. Lakini pia zaidi tunasema kwamba kuwa mtoto anakuwa na njaa ya mara kwa mara. Mtoto anakuwa anakula sana, yaani anakula pasipo kawaida. Mtoto anakuwa anakula pasipo kawaida, anakula kupitiliza. Hii inaweza ikawa imejengewa na mtindo wa maisha ambaye mtoto alikuwa analelewa na labda na dada yake wa kazi nyumbani. Alikuwa akimfosi mtoto, kwa sababu mama anamwambia dada, mtoto hakikisha amekula. Dada akamjengea mtoto tabia ya kula kila saa. Pia kwa anampiga. Kwa mtoto ameshajengewa mazoea ya kula kila saa. Lakini pia inaweza ikawa mtoto kushindwa kula, au mtoto anakula kiasi kidogo sana. Inaweza kawa pia ni moja ya ishara ambazo unatakiwa uzigundue. Angalia watoto wako aina jinsi wanavyokula. Wanakula kuliko kawaida au wanakula chini ya kiwango ambacho anachotakiwa kule. Kwa hiyo ukishatambua hizo ni ishara, ni rahisi sana kuweza kumsaidia mtoto au mlemavu wa akili na mwili aliyefanyiwa ukatili. Lakini pia kutokuhudhuria shule. Mtoto anakuwa mtoro kupitiliza. Mtoto Hataki kwenda shule kwa sababu huko shule labda ndiyo gereza dogo. Kila mwalimu akifika amemwandama yeye. Kwa hiyo mtoto anaona sasa shule anaona kama ni sehemu ya mateso, mtoto anakataa kwenda shule. Kwa hiyo usiseme kwamba kuwa hizi ni bangi au huyu kalogwa. Hapana, kaa chini, fikiria. Mwanzo mtoto alikuwa anapenda kwenda shule, leo kwa mtoto anasema, leo kwa mtoto hataki kwenda shule. Kwa hiyo ukiweza kujiuliza hivyo na ukafuatilia vizuri, utagundua ni nini hasa kinachoendelea mpaka watoto wanashindwa kwenda shule. Nadhani pia mfano tu, nadhani pia napenda kuongea sana ni kupitia mifano. Nadhani pia haijapita hata wiki moja, kuna mtoto Simiyu Nyanga, binti wa miaka 13, ameadhibiwa kupitiliza akafariki. Sasa ile hali kama ile, mtoto shule anapewa labda adhabu kali za viboko vingi, kupigwa, lakini pia kuzomewa, kukejeliwa. Mtoto anaambiwa labda wewe hata ufanye vipi huwezi kufaulu. Yaani ninavyokuona wewe, yaani mama yako anapoteza tu ada ya bure. Ukuta mtoto yani anaambiwa hivyo na mwalimu, na hizo kauli pia zipo. Mtoto mwalimu tu amegafilika, anaambia mtoto yani wewe hata ufanye nini haupati hata 4. Huo ni ukatili, unamvunja mtoto moyo. Kwa mtoto anaona sasa ni afadhali asiende shule. Kama mtoto tunaona juzi huyu amepigwa mpaka labda amefariki, lakini bado uchunguzi yani unaendelea. Kuna wengine pia wanaweza wakawa wanaogopa, wameathirika. Kwa hiyo pia unapogundua mtoto anakataa kwenda shule au anakwambia shule napewa labda adhabu za namna hii na namna hii, usimwambie tu kwamba kuwa viboko ni kawaida. Hapana, mzazi jaribu kufuatilia, jaribu kufuatilia mtoto kwa nini haendi shule au kwa nini mtoto amekuwa mtoro wa shule. Ukifanya hivyo na ukifanikiwa, utakuwa umeokoa. Lakini zaidi pia usafi duni, ambako mtoto anakuwepo hajijali tena, anaweza akawa yupo rafu sana, nywele hachani, hajijali, kuoga haogi, anakuwa na hazingatii usafi wa mwili wake. Kwa hiyo hiyo nayo ni moja ya ishara ambazo zinazoashiria kwamba kuwa mtoto huyu amefanyiwa ukatili au kuna kitu kikubwa kinaendelea nyuma yake. Kwa hiyo hivyo vyote ambavyo tumevisema hapa ni mambo ya muhimu sana ya kuzingatia tunapokuwa tunaongea na watoto, tunapokuwa tunalea watoto wetu sisi. Haya ni mambo ya kuzingatia. Cha kuasa, tusitumie nguvu katika malezi, tusitumie nguvu. Yaani nguvu achana nazo, tumia tu akili. Kuna msemo mmoja unasema, ukiona mtu sasa amefika sehemu anafua labda taulo kwa brashi, jua limeisha mshinda. Takiwa ufue taulo kwa mkono litakate. Ukiona unatumia brashi, jua limekushinda. Kwa hiyo hata mtoto hutakiwi kufika huko, sijui kupiga, kumfunga, sijui kufanya nini. Huko umefika mbali sana. Ukishindwa kwa kutumia neno lako, kinywa chako kukufuata kile, kuna sehemu kubwa sana uliteleza pale chini. Kwa hiyo mimi sitamlaumu mtoto. Wewe unaweza kuna sehemu uliteleza pale chini, ndiyo maana hasikii neno lako wewe.
Kwa hiyo tunaona adhabu ya viboko ipo, lakini adhabu nzuri ni ya kumweleza mtu, kumwambia na kumwelekeza alafu akafuata. Lakini pia mwisho, si kwa umuhimu sana na ni kwa ziada kwa watoto wetu, tuwafundishe kwamba kuwa katika maisha kuna kufeli, kufeli tena na kufeli tena na kufeli tena. Watoto wa siku hizi hawaamini kama kuna kufeli. Wanapofeli wanaamua kujiua. Mkumbushe mtoto wako katika maisha haya si kila kitu atafanikiwa. Maisha yanaruhusu kufeli, kufeli tena, kuanguka na kuanguka tena, ndipo utakapofanikiwa. Kwa hiyo ukiwa unaongea na mtoto wako, unaongea na binti yako, unaongea na kijana wako, jaribu kumkumbusha hayo maneno. Kufeli ni sehemu ya maisha na kufeli tena. Maisha siyo marahisi hivyo. Tunaona muda lazima matokeo kutoka ya form 4, kuna binti alipata division 0, nadhani ni mkoa wa Shinyanga, aliamua kujinyonga. Mtoto huyo hakuambiwa na wazazi wake kwamba katika maisha haya kuna suala la kufeli na kufeli kupo. Hii dunia iende, lazima tupate hasara, lazima tufilisike, lazima tutengwe, lazima uchukiwe. Ndo dunia jinsi ilivyo. Kwa hiyo mtoto wako au kijana mkumbushe hivyo vitu, ni vitu vya muhimu sana. Kristo